Mimi naitwa Colonel Swea, nimetokea sehemu ya Usagara, maeneo ya Idetemya. Nimefurahia sana hii huduma, waliotoa hii huduma, naomba Mungu awazidishie na awabariki sana.
Kwa jina naitwa Esther Abel Kasabuku, natokea sehemu ya Nyarwigo. Nimekuja hapa hospitali kupata tiba. Nimepata tiba, nimefurahi sana.
Mimi kwa majina naitwa Paskazia Matambo, mkaaji wa Nyang'homango. Mimi katika ugonjwa wangu nimeugua na mwaka mzima. Kapeleka hospitali Bukumbi, kanipima akasema tatizo pressure na moyo kubana na kifua kubana. Nikatoka kule nikaendelea na matibabu, lakini sikufanikisha, mara kienyeji mara nini. Jana nimeambiwa tu, nilikuwa sina taarifa kuna huduma hapa Idetemya, ndio nimetoka Nyang'homango kuja hapa. Ni kweli nimepata huduma, nashukuru sana.
Mimi naitwa Rebecca Balila, ni mtafiti. Nimekuwa nikifanya kazi na Taasisi ya Utafiti wa Magonjwa ya Binadamu kwa zaidi ya miaka 27 sasa. Kwa hiyo of course kama mautafiti tunaofanya pale kwenye kituo chetu ni magonjwa ya minyoo ya tumbo, magonjwa ya kichocho, magonjwa ya malaria pamoja na ukimwi, magonjwa ya watoto, vikohozi na magonjwa ya watu wazima, watu wana sukari, pressure. Kwa hiyo watu wote hawa wamekuwa wakihudumiwa kwa siku hizi mbili na kesho tutaendelea nao. Lakini vile vile tunashukuru Mungu kwamba tumekuwa na wanadaktari wa kutosha, wamefanya kazi nzuri jana na leo wanaendelea. Kwa hiyo tunaamini tutakapokuwa tunaondoka mahali hapa tutaacha tumegusa jamii.
Kama tunavyojua kwamba Watanzania wengi wanashindwa kuja kwenye hizi huduma ambazo huduma hizi obviously huwa ni huduma za kulipia. Kwa hiyo unajikuta Watanzania kulingana na kipato chao kinakuwa kiko chini. Kwa hiyo wanajikuta kwamba hawafiki kwenye huduma kwa sababu wanajua kwamba tukienda kule tunaenda kulipia na hawana uwezo wa kuafford zile gharama. Kwa hiyo ujio huu umewafanya kwamba Watanzania au wananchi wengi waweze kufika kwa ajili ya kupata huduma kwa sababu wanajua tayari, kwa sababu tumetangazia kwamba huduma ni za bure. Kwa hiyo ndio maana unaona kwamba kumbe watu wako mtaani wanaumwa, wana magonjwa yao, lakini uwezo wa kuaccess hizi huduma inakuwa ni ngumu kwa sababu tu ya kipato tunayofikiria. Lakini kwa sababu huduma hii imeletwa bure, na ndio maana tumeona watu wengi wenye shida mbalimbali wameweza kufika katika zahanati yetu kuweza kupata huduma.
Watu wengi wanalalamika sana, especially watu wazima na moyo. Ukiangalia pressure zao zinakuwa zimepanda juu. Lakini wamama, kitu ambacho ni kikubwa wanasumbuka nacho ni magonjwa ya wamama. Wanapata low abdominal pain, na unapokuwa ukipata low abdominal pain mara nyingi ina associate na pelvic inflammatory disease, na huku kunakuwa kunauma, lakini wanakuwa wanapata vile vile vaginal discharge. Na nafikiri hili ni tatizo kubwa, inabidi kukaa na kuliangalia namna ya kulimonita. Wamama wengi hawajui ni kwa nini wanapata hivyo, lakini matatizo kama hayo unaweza kukuta wakati fulani wanawasababisha wamama wenyewe, especially kwenye swala zima la usafi. Ndio kitu kikubwa ambacho kinasumbua sana hapa.
Jina langu naitwa Askofu Eugene Mrisa, ni askofu mkuu wa kanisa la Hive of Holiness Church Tanzania lenye makao yake makuu hapa Mwanza. Tuko hapa katika huduma tunaita Medical Mission. Ni huduma ya kuwahudumia wananchi kwa njia ya matibabu, kwa sababu tunaelewa ni moja ya mahitaji makubwa ya jamii ya watu wetu, kwa sababu serikali najua inafanya kazi kubwa, lakini haiwezi katosheleza kwa watu wote, kwa sababu sisi wa Tanzania ni watu wengi. Sisi kama kanisa tuliona ni njia mojawapo tunaweza tukachangia kwenye kujenga jamii kwa kuwasaidia huduma za kiafya, na tumekuwa tukifanya hivyo kwa muda sasa, na mara hii kwa sababu ya uhitaji uliokuwepo hapa eneo la Idetemya Usagara, tuliamua kuja kuleta huduma ya matibabu katika eneo hili. Anapimwa bure na anapewa dawa na kutibiwa bure. Na ni nia yetu ya dhati kutoka moyoni kwa lengo la kuunga juhudi za Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli ambaye siku zote ana huruma, Kwa Watanzania wanyonge, kuwasaidia waweze kufurahia kuishi hapa Tanzania. Kwa hiyo tumekuwa tunafanya kazi hii na mwaka huu tuko hapa Idetemya Usagara, na tunaamini kwamba jambo hili litakwenda kuwasaidia watu wengi kwa sababu tuko hapa kwa siku tatu kuanzia Jumanne, Jumatano na Alhamisi. Mwitikio ni mkubwa sana. Kwa mfano jana tulitibu watu zaidi ya 200, lakini leo wamewahi sana. Kuanzia asubuhi watu wamepata dawa, wengine wameondoka, lakini bado naona wanakuja, kila eneo kumejaa watu. Mwitikio ni mkubwa sana, inaonyesha kwamba watu wana mahitaji, na naamini kwamba hili ni jambo kubwa kusababisha mguso mkubwa. Lakini zaidi ya yote, hatumhudumii mtu aliyekuja kimwili tu, kwa maana ya kupata tiba kutoka kwa madaktari. Tuna timu ya wachungaji na wainjilisti kama 12, ambapo sasa mtu akitoka kupata huduma zote hizi, ule muda wa kusubiria vipimo na matokeo, wanafanyia maombi. Kwa hiyo watu wote wanapata huduma zote za kimwili na za kiroho pia. Kuanzia tuanze tumefanya huduma hii, sasa hivi ni kama watu karibia 3,000 ambao tumefikia. Kwa hiyo huduma hii pia tunachimba visima vya maji safi ili tuweze kuhudumia watu matibabu, lakini pia wapate maji safi kwa ajili ya matumizi yao.
Badili tabia, endelea kujikinga ili kukabiliana na athari za korona. Jenga mazoea ya kunawa mikono kwa maji tiririka na sabuni, kujikinga na magonjwa ya mlipuko kama korona. Yeah. Usimamizi wa sheria na mazingira, kulinda uchumi na ustawi wa jamii, tujenge taifa. Ni wajibu wetu sote kujidhatiti kuhimili majanga kama ya korona na mabadiliko ya tabia ya nchi kama mafuriko.
Ujumbe huu umeletwa kwako kwa ushirikiano wa Umoja wa Ulaya na Forum CC.